Ni Alhamisi nzuri kabisa tarehe 26 mwezi wa 5 2022, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Saido Ambundo watimuliwa Yanga, ni baada ya kutoroka kambini. Na habari nyingine nasema ligi ya soka ufukweni kuanza Juni 10. Makumbusho ya Taifa kuongeza watalii kudumisha utamaduni. Ni gazeti Majira, na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema waamuzi Yanga Simba watajwa, Mbeya Kwanza polisi za tamba, Medi Music ya pania kuwainua wengine, Mkwasa alia na sare na Azam. Habari nyingine nasema Matola awatuliza mashabiki. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba na usajili wa kutisha msimu ujao, mkakati kabambe waanza, huku Chama Manula tayari kuivaa Yanga. Habari nyingine nasema Yanga wasema waje tu, sisi tupo tayari. Arteta asema Saliba atacheza msimu ujao. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Sure Boy Feitoto wapewa kazi Simba. 4-3 ushindi wa Yanga dhidi ya Geita Gold mechi ya robo fainali. Ribery ajitosa sakata la Lewandowski Bayern. Habari nyingine nasema Msondo Ngoma Nyoshi jukwaa moja kwa Mbina. Azam FC yaanza visingizio ligi kuu. Bara Serengeti Girls zajifua vikali. Timu Stars zasogeza ligi ya soka ufukweni. Suarez huyo Marekani. Klopp achomoza EPL. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema wananchi wawazulia jambo Simba Sports Club. Na habari nyingine nasema Stars ishindwe yenyewe kwenda CHAN. Salah Son wagawana kiatu cha dhahabu. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Diamond yataja sababu muhimu za kununua ndege. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti wa Machinga Sport linapambwa na habari kubwa inayosema waamuzi wa Yanga versus Simba CCM Kirumba hawa hapa. Waamuzi wa Yanga versus Simba CCM Kirumba hawa hapa. Haya. Jina la Mayele lajadiliwa kambini Simba. Mataifa matatu yaungana kuifunga Yanga. Doto Shaban beki Prisons anaamini watabaki ligi kuu. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Mastaa Simba tumewasikia. Mastaa Simba wasema tumewasikia. Pablo wasema kuna surprise inakuja. Yanga Mafia bwana. Kambini ni mtu na mtu, Saido ndio basi tena. Wasisitiza mpaka kieleweke. Habari nyingine nasema Mpole apewa ulinzi. Azam Sports Federation Cup Jumamosi tarehe 28 ni Yanga versus Simba saa 9:30 jioni uwanja CCM Kirumba Mwanza. Gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo linapambwa na habari kubwa inayosema striker Mkongo apewa miaka 2 Simba, mwenyewe aeleza kila kitu. Habari nyingine nasema wakijiandaa kuivaa Simba, Nabi amtimua Saido kambini. Mayele asema Simba hatuwaachi. Kocha Yanga ashtukia Simba amuonya Mwamnyeto. Aucho Feitoto waongezewa programu Yanga. Pablo Nabi waibiana mbinu. Na habari nyingine nasema Simba wasema rekodi zinatubeba kwa Yanga. Hata hivyo rekodi hazichezi bwana. Basi gazeti la Sport Extra ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 26 mwezi wa 5 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.